Andaliwa na Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Tawala za Mikoa na Vikosi vya SMZ. Yeye leo ndio aliyotufutarisha kupitia wizara yake. Afanya hivi kwa sababu ameiga nyayo za viongozi wetu. Tumewashuhudia Mama Samia Suluhu Hassan karibuni tu juzi alikuwa na futurisho, lakini na Dr. Hussein tayari anaanza mafuturisho, na yeye amefanya mafuturisho leo hii. Na sio jamani, tunatakiwa tuige, hata kama ni mtu mmoja kwako mwalike aje iftari ili na wewe uvune ujira. Ramadhani ni kipindi cha mpito, kinakuja mwaka mara moja. Kwa hiyo tujitahidini sote tuchume huu ujira, lakini pia niwakumbushe wanawake wenzangu na wahusia kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda safari yake ya Miraj alitukuta wengi wanawake tukiwa motoni kwa madhambi tofauti. Miongoni mwa madhambi hayo yaliyokuwepo huko jamani, na sababu tukawekwa motoni vingi, ni kutokana na ndimi zetu. Hatuwezi kutumia vizuri midomo yetu. Mpaka Ramadhani hii mtu akubali ifike jioni funga yake atupiwe nayo kwenye uso, lakini kuimiliki akaidhibiti ikaingia kwenye hesabu, hawezi kufanya hivyo kwa sababu ya mdomo wake. Watukufu wa Islam, dhambi nyingine tuliokutikana wanawake wengi motoni ni kwa sababu hatustiri miili yetu. Hiyo ni sababu ya pili. Lakini sambamba na hilo, sababu nyingine tuliokutikana wengi motoni, ambayo sababu hiyo ndiyo inayopelekea changamoto nyingi sana mpaka kwenye serikali. Mie mwenzenu nashughulika na masuala ya wanawake na watoto. Changamoto ninayoikuta huko ni wanawake wengi kupanda ngazi wakishuka kila siku kwa kudai haki zao. Wengi wao ni wajane, wanawake wengi ni wajane. Talaka zatuka siku hadi siku, asubuhi talaka, jioni talaka, tuozeshana kwa mashamba, siku ya pili talaka. Wanawake wenzangu, kwa nini tumekosea wapi mpaka ikawa asubuhi talaka, jioni talaka?